Wewe sio mdogo wangu bali ni mke wangu. Alafu kuhusu swala la huruma, toka wazazi wetu tuwaweke chini ya ardhi, mimi sijawahi kuwa na huruma hata siku moja. Wamenijengea roho ya ujasiri tena na roho ya ukatili. Wewe ni mpenzi wangu na lazima nitakuoa. Alafu sikiliza nikwambie, mke wangu mtarajiwa, wewe ndo mke wangu na sitojali mdogo wangu wala nini. Wewe ndo mke wangu.
Sitaki kaka.
Na unavyomtesa dada yako kisa mapenzi, na unamwabudu shetani, majirani hawakupendi. Wewe asiku yako itafika na utajuta we kuzaliwa wewe. Unawaua sonatia, wameshtuka, wana hasira na wewe.
Katika kifo cha dada yangu hapa kuna mkono wa mtu umetumika. Haiwezekani kwamba tulikuwa naye tu jioni, leo ameondoka. Mimi dadangu hajafa. Kwa nini? Naomba nimuondoke.
Zungu, nisikilize, hebu nisikilize ndugu yangu. Huu tayari ushakuwa msiba. Hivyo unavyoongea unaharibu.
Mimi dadangu hajafa. Tena naomba muondoke kabla watu hawajajaa.
Unasemaje mboi wewe? Ah, wewe sikiliza babu. Vichwa vishawaka hapo, situpandishe maruani ujue mboi. Oh, sisi tumekuja kuzika hapa. Wewe mdogo wake marehemu. Oh, sikiliza kaniletee chepe, kaburi na chimba mimi peke yangu, yani sihitaji msaada wowote. Oh, sikiliza kaniletee chepe babu, mbona umekaa kama hivi?
We kubwa babake, unaenda wapi?
Kaka, nisitoke.
Utuko wapi?
Na mimi nahitaji kutoka.
Utuko wapi?
Naenda kwa marafiki zangu kupiga stori.
Utuko wapi? Utuko wapi?
Sikiliza nikwambie, wife material, kuanzia leo hutoondoka hapa, utabaki hapa hapa.
Kaka, naondoka. Haiwezekani kila siku unizuie na kuninyanyasa nyanyasa. Unyanyasaji gani huu?
Hebu nisikilize Zungu, vile unakosea sasa. Sawa, una uchungu na dada yako, lakini tayari kashafariki na huo ni msiba. Unatakiwa utulie, tufanye mazishi tumalize, tutaangalia shida nini.
Mimi sawa, nimekuelewa, lakini naumia sana.
Naelewa kaka, naelewa ndugu yangu. Jikaze tumalize kwanza msiba.
Okay. Kuzika, alafu watu wanaanza kugombana. Hata marehemu kwa alipo sio kwamba anafurahishwa na hiki ambacho kinafanyika. Alafu kiangalia.
Mimi nimekuelewa, lakini naumia ndugu yangu, naumia.
Pole kaka, pole, naelewa.
Ndugu zangu, msinizike. Kama mkinizika mtanipoteza. Mimi sijafa.
Jamani, ndani naingia katika chumba cha marehemu. Nimesikia sauti ya marehemu. Amesema hajafa.
Uondoki?
Naondoka.
Huwezi kutoka kwa sababu tumboni kwako nahisi kabisa kuna kiumbe changu mimi.
Kiumbe?
Ndiyo kiumbe.
Kaka, unavuka mipaka.
Acha nivuke mipaka, lakini nimesema hivi, wewe uondoki hapa.
Naondoka.
Uondoki.
Naondoka.
Na unavyomtesa dada yako kisa mapenzi, na unamwabudu shetani, majirani hawakupendi.
Anaomba tumsaidie, na tukimzika tu tunampoteza mazima. Unasema nini wewe?
Unawaua sonatia, wameshtuka, wana hasira na wewe.
Haya, mmeshasikia kwamba marehemu kumbe hajafa.
Watu wanagombana msibani kwa ajili yako
Naombeni muondoke.
Wewe nisikilize omboi wewe.
wewe. Maiti wanasusa msibani wanaondoka, maiti atazika nani?
Oa sikiliza, hakuna mtu aliyewahi kufa afu akaongea. Oa ile itakuwa maiti gani hiyo? Itakuwa maiti gani hiyo? Oa hebu achana bwana.
Atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, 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 atombwe eh. Utu uko wapi? Utu uko wapi?
Mjomba,
Utu uko wapi? Utu uko wapi?
wewe ndo mkubwa uliobaki katika familia yetu.
Binadamu,
Mjomba, na matatizo.
Atombwe. Matatizo gani tena?
binadamu wamesahau kama kuna kesho, kuna
Ni kaka.
Kaka yako, kaka amefanya nini?
kiama.
Kaka huwa ananifosigi kufanya naye mapenzi,
Wamesahau itafika siku jua litazama.
Allahu Akbar. Unasema?
Unampenda dada yake, wanawake wapo wengi,
na hivi ninavyoongea na yeye hapa nahisi na mimba yake.
na unavyopenda uchawi kwa Mungu wendi, na unavyomtesa dada yako kisa
Subhanallah. Wewe binti kabisa umeruhusu kutoka na kakako?
Sio kama nakubali mjomba, huwa ananifosigi na kunipiga.
mapenzi, na unamwabudu shetani, majirani hawakupendi.
Mungu wangu.
Wewe siku yako itafika na utajuta we kuzaliwa wewe.
Kwa nini umeamua kuniua liyakuwa Mwenyezi Mungu bado hajanichukua?
Nimefanya hivi kwa sababu kuna siri nahitaji kutoka kwako.
Unawaua sonatia, wameshtuka, wana hasira na wewe.
Kakako na akili gani lakini?
Watu wanagombana msibani kwa ajili yako wewe.
Kwa sababu hilo swala si kisheria tu ya dini, kwa sababu hata kisheria zetu za Kitanzania, nikiwa namaanisha kwamba mila na desturi za Kitanzania, hilo swala halipo na haliruhusiwi kabisa kisheria, hata ya dini pia halipo hilo swala.
Maiti wanesusa msibani wanaondoka, maiti atazika nani?
Inakuwaje hataki kutoka na wewe? Na wewe ukakubali kabisa ukatoka naye?
Sio kama nilikubali mjomba, alikuwa ananifosi na alikuwa ananipiga.
Mungu wangu. Pole sana binti yangu. Ah! Mungu wangu.
Atombwe, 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 atombwe,
Yule mbele amekutwa na nini? Nisikilize binti yangu. Hilo swala ni zito sana.
atombwe,
Na hapa si sehemu sahihi ya kukaa na wewe kuweza kuzungumzia hilo swala. Kwa hiyo mimi naenda msikitini, naelekea masjidi mara moja. Ila nikitoka, tafadhali naomba tuonane tuweze kuzungumzia hilo swala. Sijui unanielewa?
Sawa mjomba.
Fanya juhudi, hakikisha tunazungumza hilo swala, ni swala zito.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Na ukinisaidia nitakushukuru sana.
Awesome, awesome, awesome.
Siri gani hiyo?
Utuko wapi? Utuko wapi? Utuko wapi? Utuko wapi?
Zungu, umefanya nini sasa? Ona ulichokifanya. Watu wote msibani wameondoka. Asa unahisi yule dada yako utamzika mwenyewe?
Sikia nikwambie, unaweza kuijua siku yako ya kuzaliwa, lakini huwezi kuijua siku yako ya kufa. Mi dada yangu hajafa na nimempata mtu ambaye anaweza kumsaidia dada yangu.
Nani huyo?
Mjomba, karibu tuongelee ndani.
Asante mjomba. Situongelee hapa tu nje.
Jambo usilojua mjomba ni kwamba hapa ni nje, sehemu ya wazi. Sawa, watu wanapita wanatuona. Hatuwezi kuzungumza mambo mazito kama ya sehemu kama hii. Twende ndani tukatulie, upate kinywaji unywe, uniambie situation nzima, nikushauri, tushauriane, tujue tunafanyaje. Sasa unapokuwa mwoga namna mimi unanichanganya, nashindwa kujua jinsi gani kwamba nitakusaidia.
Ah, mjomba, kama unavyoona una chumba kimoja tu hapa. Nimeona sehemu nzuri, tukae tuongee.
Mjomba, mimi nikwambia twende ndani tukaongee, na maana yangu, yani na maana yangu kwambia twende ndani tukaongee. Hatuwezi kuongea sehemu kama hii mjomba, eh? Kuna kuongea huku, kuna mkono fulani unatembea kwenye mwili hivi, pa, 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 unagusa vitu, baadhi ya vitu kwenye mwili hivi. Hiyo ndio maana yangu mimi. Sasa hapa mimi nitagusaje hapa? Nitakaguaje kama uko salama?
Mjomba, yaani nilitegemea wewe ndio uwe msaada kwangu, lakini na wewe kumbe ni wale wale.
Muda ukifika nitakwambia.
Kweli mjomba?
Atombwie, jambo usiojua ni kwamba wewe ni msichana mmoja mzuri sana. Yaani nikikuangalia hivi, jamani, namkumbuka marehemu mke wangu. Yaani umefanana fika kabisa na marehemu mke wangu. Yaani nikikuangalia hivi ni mke wangu kabisa, mke wangu. Yaani jamani, duniani watu wanafanana wawili wawili. Nisikilize Atombwie, sawa? Mimi nachohitaji mimi ni kukusaidia wewe, nikuweke ndani, utulie ndani. Yaani nikikuangalia hivi mawazo yangu mimi yasiwe yanamkumbuka kumbuka yule mwanamke. Mawazo yangu mimi yasiwe yanamkumbuka marehemu. Ni nakuona wewe tu.
Nilitegemea wewe ndio utanisaidia, lakini na wewe hujaonyesha msaada kwangu. Atanisaidia nani mimi mjomba kama sio wewe? Eh? Atanisaidia nani mimi?
Atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh.
Natoa leo, natoa. Jamani, natoa. Natoa leo, natoa. Jamani, natoa leo, natoa. Toa leo, natoa. Jamani, natoa leo, natoa.
Karibu sana mganga, karibuni.
Nimekuja kumfufua mtu aliyekufa akafichwa chini ya kaburi.
Basi karibuni, karibuni jamani, karibuni.
Jamani, natoa leo, natoa. Jamani, natoa leo, natoa.
Atombwe, atombwe, atombwe.
Kontawa, umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Umefuata nini? Na unajua fika kabisa kakangu ni mkali.
Utu uko wapi? Utu uko wapi?
Akikukuta hapa. Mbona unataka kuniletea changamoto?
Utu uko wapi? Utu uko wapi?
Hebu naomba ondoka. Ondoka Kontawa.
Binadamu, binadamu wamesahau kama kuna kesho, kuna kiama. Wamesahau itafika siku jua litozama. Anapenda dada ya
Sasa ndugu zangu, samahani ni mara moja. Naombeni mnipishe niongee na maiti.
Sawa, hamna shida.
Awesome, awesome,
Oya ndugu yangu, mimi hapa naogopa ndugu yangu. Tufanye kilichotuleta, tuchukue mpunga tuondoke. Sasa hapa cha kufanya, wewe nenda. Sawa, sawa, waambie wakupe 500,000 advance. Waambie mimi naendelea kufanya kazi.
Unaona siku hizi umekuwa, yaani inafikia kipindi unamleta basha yako hadi nyumbani kwetu, si ndio? Bwana mdogo, leo nitakufundisha adabu. Nitakupiga kofi linaitwa mwana ukoma.
Nisikilize. Tamba pande hizo. Ila usitambe kwenye pande zangu. Nitakuja nikuharibu. Unanielewa?
Mwache kakaangu. Mwache!
Bora. Huo mkono na uona kama wa Mwajuma mwana Hamisi tu. Siku nyingine utaula mboga huo.
Binadamu, binadamu wamesahau kama kuna kesho, kuna kiama. Wamesahau itafika siku jua litozama. Anapenda dada yake, wanawake wapo wengi, na unavyopenda uchawi kwa Mungu wendi, na unavyomtesa dada yako kisa mapenzi, na unamwabudu shetani, majirani hawakupendi.
Ukiujua mbele, basi sisi tutaujua wa nyuma. Wife material, leo nitakupiga kipigo kinaitwa mwana ukoma.
Unavyomtesa dada yako kisa mapenzi, na unamwabudu shetani, majirani hawakupendi. Wewe asiku yako itafika na utajuta we kuzaliwa wewe.
Unawaua sonatia, wameshtuka, wana hasira na wewe. Watu wanagombana.
Sema hivi, hiyo mimba huwezi kuitoa, labda mimi nifukiwe chini ya kaburi na sio nikiwa hai kama hivi.
Kaka, hii mimba naitoa. Siwezi nikazaa na kaka yangu kwa sababu itakuwa ni laana. Hii mimba naitoa.
Kuliko kuitoa hiyo mimba, ni heri nikuue wewe pamoja na mtoto wangu. Alafu moja jumlisha moja jibu lake ni mbili, maana yake nakuua wewe pamoja na mtoto wangu ili nisiweze kumpoteza mwanangu kipenzi.
Kaka, hii mimba naitoa, na kama kuniua ni bora uniue.
Nitakuua wewe pamoja na kiumbe changu ambacho kipo tumboni.
Unavyomtesa dada yako kisa mapenzi, na unamwabudu shetani, majirani hawakupendi. Wewe asiku yako itafika na utajuta we kuzaliwa wewe. Unawaua sonatia, wameshtuka, wana hasira na wewe. Watu wanagombana msibani kwa ajili yako wewe. Maiti wanesusa msibani wanaondoka, maiti atazika nani?
Nahitaji unipatie hiyo siri ambayo imejificha chini ya kaburi.
Siwezi kukupatia hiyo siri, ila nitakupa fumbo moja.
Ni fumbo gani hilo?
Mtu anayeweza kufumbua siri yako na ndo mbaya wako na upo naye karibu yako.
Sitaki kusikia juu ya hilo. Mimi ninachojua wewe ndio unafahamu siri hiyo. Naomba uweze kunipatia siri hiyo ili niweze kumwangamiza mara moja, yaweza kutuzuru. Na usiponipatia siri hiyo, kichwa chako kitakuwa halali yangu. Nitakuua.
Siwezi kukupa hiyo siri. Kama ni kichwa wewe nikate.
Nadhani unayajua maumivu ya mkono. Ninakupa masaa 2. Nikirudi nitakata mkono mmoja mmoja mpaka pale utakaponitajia siri yangu. Na kama usiponitajia, nitakata kichwa chako.
Bana msibani kwa ajili yako wewe. Maiti wanesusa msibani wanaondoka, maiti atazika nani? Atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, atombwe eh, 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 atombwe eh.
Mtoto mdogo nisumbue. Leo nitakukula kama ndafu. Siamini.
Binadamu, binadamu wamesahau kama kuna kesho, kuna kiama. Wamesahau itafika siku jua litozama. Anapenda dada